Mimi nawaambianga kwa shughuli zangu za kila siku huwa natangamana na Wakikuyu. They have showed me a lot of businesses. Ni watu wangwana. President, yes, ako na right ya kutembea kila mahali anataka. That one no one is arguing about it. Ako na right. But kuna kitu inamuadvise inaitwa NIS. Kuna kitu wanafanyanga feasibility study. Kwanza wanaenda hapo. Ukiangalia the situation iko Mount Kenya kulingana na siasa ya saa hii, it is not a good ground saa hii Ruto kwenda unless he is after something. Unless he is after something. Juu huwezi spend the whole night sacking their people, unawatusi, then at the same time you are going there for a political rally. Juu hakuna development tu hapo. Tusidanganyane. Hiyo ni siasa. Anacheza siasa. So NIS niliona juzi they are differing with the military. So what is Ruto after in Mount Kenya? Is he testing waters? And what are the outcomes? Juu NIS lazima ikuwe imemchanua. Juu pia Rigathi ako na fans wake na wanasiasa wengine. Is he wishing for bloodbath? Is he setting them for a trap? Wakikuyu, are you being set up for a trap? Ya kwamba huyu mtu akikuja kwa political rally, anaweza plant, some goons might be planted, kukuwa na chaos, tusikie watu dhatu wameenda. Because this regime is paying for your blood. Hii si mchezo. Watu ni hatari bana. Watu ni hatari. Hawa ni hatari. They might be planning something. Juu wamegojea wasapere kwa streets, Rigathi ni kama aliruka ya mtego. Sasa anafuta watu nini na bado anataka kuingia. Hii kidole sinaingia kwa macho. Wakikuja men tunapenda. When we see a trap, we must wachanue. Juu nyinyi madugu. There is a trap. Juu hata akitoa huyu Muturi, that was a political move. There was no, hakuna kitu kama merit. Ruku kuchaguliwa pale, that was a political move. Anataka kutest waters.